Mmeipata. Na bahati hizi hazijirudii mara mbili mbili. Mna kila sababu ya kumshika na kumsemea mbunge wa jimbo hili kwa kazi kubwa anayofanya kwa mkoa huu wa Mbeya. Mimi kama mbunge nataka niwaambie wazi kabisa, hiki ni kipindi changu cha pili. Tulianza pamoja na Dr. Tulia. Katika taifa hili sijamuona mbunge ambaye anawajali wananchi wake, anakwenda kwa wananchi wake, anatafuta kwa wananchi wake kama Dr. Tulia Ackson. Hayupo. Hayupo, sijamuona. Ana majukumu ya kitaifa, lakini wakati wote anawafikiria wananchi wake wa Mbeya. Ziara hii ya utiaji saini tulipaswa tuifanye tarehe 20. Lakini Dr. Tulia alikuwa huko anawakilisha taifa letu. Alikwenda kwenye mataifa mbalimbali na akasema, kwa umuhimu wa tukio hili nitahairisha safari zangu nyingine nije nishiriki na wenzangu wana Mbeya. Sasa bahati hii kubwa mmeipata wana Mbeya. Nataka niwaambie wananchi wengi wana wivu sana na mbunge wenu. Watanzania wana wivu sana na mbunge wenu. Angetamani Watanzania wengine wangetamani Dr. Tulia awe kwenye majimbo mengine. Anamjali kila mmoja wenu. Anawajali vijana. Anawajali kina mama. Anawajali wazee. Anawajali watoto. Anawajali wananchi mbalimbali wa kila rika. Ameyashika makundi ya kijamii. Nani kama Dr. Tulia? Mshikeni mbunge huyu. Wabunge wa namna hii ni nadra sana kupatikana. Nataka niwaambie wazi kabisa. Zile siasa za mkumbo zimepitwa na wakati. Nataka niwaambie kabisa wana Mbeya, siasa za mkumbo, za kufuatafuata mkumbo, usijue unachokifata, zimepitwa na wakati. Wananchi wa Mbeya wanahitaji maendeleo, si ndio? Mimi nataka niwaambie wazi kabisa. Mimi nimeishi Mbeya. Mbeya inaijua vizuri sana. Nimekaa hapa Mbeya, nimefanya kazi hapa Mbeya. Na nilikuwa naishi hapo Forest ya zamani. Pale mahakama kuu pale juu, mimi nilikuwa hakimu hapa Mbeya hapa. Nimekaa hapa 2017 niko hapa, 16 nilikuja, 17, 18, 19 nimeondoka hapa Mbeya. Kama hakimu pale mahakama ya mkoa. Mbeya hii ninaifahamu vizuri. Mbeya ya wakati ule si Mbeya ya sasa ya Dr. Tulia Ackson. Si kweli. Mbeya ya misuguano, Mbeya ya kutafutana, Mbeya ya umbea, Mbeya ya fitina na majungu, sio Mbeya hii iliyotulia chini ya mbunge Dr. Tulia. Kazi kubwa mlionayo ni kujenga umoja na mshikamano baina yenu. Mnataka nini tena? Wana Mbeya, mnataka nini? Mnaye mbunge, mnaye kiongozi wa kitaifa namba tatu kwenye taifa letu hili. Maana yake ni kwamba Dr. Tulia katika mihimili ya nchi yetu, yeye ni mmoja ya kiongozi katika mhimili wa bunge. Mnataka nini wana Mbeya? Sasa shikamaneni. Umoja na mshikamano ndio kazi kubwa mlionayo wana Mbeya. Nendeni mkawaambie vijana, hakuna kama Dr.
Tulia hapa Mbeya. Nendeni, nawaambia wazi, nendeni mkawaambie kina mama, nendeni mkawaambie wazee, Dr. Tulia ndio suluhisho la Mbeya yetu hii. Hakuna kama Dr. Tulia hapa Mbeya. Ndio nataka niwaambie, mimi nimesafiri usiku kucha kuja hapa Mbeya, usiku kucha, sijalala leo. Nimetoka Dar es Salaam saa 5 usiku, nimeingia hapa saa 2 asubuhi kwa sababu ya umuhimu wa tukio hili kubwa ambalo nisingeliweza kumwachia mtu mwingine. Kwa lazima nije mimi mwenyewe kama mwakilishi wa karibu wa Mheshimiwa Rais. Tukio hili ni tukio kubwa, halijaja kwa bahati mbaya. Tukio hili halijaja kwa bahati mbaya Mbeya. Ni kwa sababu mmepata mbunge mwakilishi wenu, mmepata mbunge msemaji wenu, mmepata mbunge anayewaletea maendeleo. Wakati ni sasa. Achaneni na siasa za mboga mbili, siasa zisizokuwa na msingi, ili mradi tu ushabiki. Acheni ushabiki wa kisiasa, acheni. Hili ninawaambia kama waziri wa nchi ofisi ya Rais, nawaambia hili kama mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, acheni. Fanyeni siasa za maendeleo. Siasa za maendeleo ndio hizi. Dr. Tulia ameomba soko, Dr. Tulia ameomba stendi, wana Mbeya wanataka stendi. Mbeya ni jiji kubwa lenye watu wengi. Rais wetu akasema kwa nini tusifanye kwa wana Mbeya? Dr. Tulia aliyaomba haya, aliwaahidi Dr. Tulia akayaomba haya, akamwambia Mheshimiwa Rais Dr. Samia, Mbeya ni jiji linalokuwa, Mbeya ni jiji ambalo linakutanisha mataifa mbalimbali kutoka Malawi, kutoka Zambia na maeneo mengine. Lakini Mbeya ni jiji ambalo lina wananchi mbalimbali kutoka makabila mbalimbali wanakuja Mbeya. Mikakati hii ya ujenzi si kwa bahati mbaya, kwani ilikuwepo huko nyuma mlipokuwa na upinzani. Haya, semeni wenyewe, nataka niwaambie, semeni wenyewe. Mambo haya yanakuja mazuri kwa sababu mna mbunge mchapakazi, mna mbunge anayewajali. Sasa niwaombe, achaneni na siasa hizo, siasa za majungu na fitina, acheni, hazitawasaidia lolote, hazitawasaidia. Nawaambia wazi kabisa, mimi ni mkweli sana. Sisi Wandengereko tumenyooka sana, hatuna majungu, sisi tumenyooka. Nawaambia wazi. Viongozi wa mkoa huu, shikamaneni, shikamaneni. Nawaambia wazi, si wafichi, nawaambia wazi. Hapa tunaye mjumbe wa kamati kuu, hapa tuna mjumbe wa kamati kuu, lakini mimi mjumbe wa halmashauri kuu. Mnayumba yumba nini viongozi? Mtanisamee, mimi ni mwazi sana, mtanisamee. Nimesafiri usiku kucha kuja Mbeya kwa ajili ya miradi hii na sijapumzika, nawaambia sijapumzika. Nikaja kuwakimbilia wananchi kwanza. Ninyi ndio wenye nchi hii. Rais wetu anasisitiza wananchi ndio wenye nchi. Katiba yetu inasisitiza wananchi ndio wenye nchi. Katiba ya Chama cha Mapinduzi inasisitiza wananchi ndio wenye nchi. Bila ninyi sisi hatupo. Bila ninyi rais wetu hayupo. Bila ninyi viongozi wa serikali hawapo. Lazima tuwajali ninyi wananchi, ndio msingi wa taifa hili. Hili nilikuwa lazima nianze nalo. Na mtanisamehe, mimi nimenyoka sana, mtanisamehe. Sasa nikupongeze sana Dr. Tulia, spika wetu wa bunge na mbunge wa jimbo hili, mbunge mahiri kabisa wa jimbo hili, na kupongeza kwa kasi kubwa ya maendeleo kwa kipindi.
Kipindi ambacho umekuwa mbunge wa jimbo hili, nakupongeza sana sana. Unafanya kazi kubwa ya kulijenga jimbo hili, unafanya kazi kubwa ya kujenga jiji hili la Mbeya, na kupongeza sana Dr. Tulia. Taifa letu ni taifa changa. Taifa letu ni taifa changa sana. Kwa vijana wa jana wasiofahamu, Chama cha Mapinduzi TANU imefanya kazi kubwa sana kwa taifa hili kwa muda mfupi sana. Ili tuweze kupiga hatua ni lazima tuzungumze lugha ya maendeleo. Ili tuweze kupiga hatua, kila wakati tuzungumze maendeleo, kila wakati tuzungumze maendeleo. Taifa letu linapaswa kwenda mbele. Hatuna muda tena wa kuzungumza majungu na fitina, hatuna huo muda. Vinginevyo itatuchukua miaka 100 kupiga hatua. Nataka niwaambie wazi kabisa. Sasa kama tutaendekeza siasa za mikumbo, siasa ambazo hazina tija kwa taifa letu, mtajiuliza ninyi wana Mbeya huko mlikotoka na kipindi ambacho Dr. Tulia amekuwa mbunge wa jimbo hili la Mbeya. Ninyi wenyewe jiulizeni mambo makubwa ambayo yamefanyika katika
kipindi kifupi cha Dr. Tulia. Jiulizeni ninyi wenyewe. Amesema hapa na kumpongeza Rais Dr. Samia.
Ujenzi wa mashule, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa hospitali mbalimbali za mkoa, hospitali za rufaa, ujenzi wa zahanati, kila kata amegusa hapa Dr. Tulia.
Maana yake ni kwamba ninyi wana Mbeya
mlichelewa sana kupata mtu wa aina hii ya Dr. Tulia.
Nataka niwasihi kwa wananchi wakazi wa Mbeya, jiji la Mbeya, jimbo la Mbeya mjini,
msipoteze muda tena. Msipoteze muda tena.
Leo tunafanya mambo makubwa hapa ya kihistoria.